Ongezea shangwe na vigelegele. Amen. Naomba watoto wote tuje. Choir, please. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe.
Ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Naomba tuinue mikono yetu tuelekezee watoto wetu, tuwaombee baraka. Watoto, funga macho tunapoombea. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru, asante kwa baraka ya watoto Bwana. Nakupa sifa zote, naombea kwamba watakuwa wakuu kwa hii nchi, naombea watakuwa wakuu kwa hii dunia. Ninaombea Bwana kwamba watahifadhika, naombea ulinzi wa ajabu hata ya majira ambao wako likizo. Naomba Bwana mwovu shetani hata una mmoja wao, nafunika damu Yesu Kristo, nikiwajengea ukuta wa moto kwamba popote watakuwa Bwana, watakuwa chini ya ulinzi mkuu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mmoja atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa, hakuna mmoja shetani atamuona. In the mighty name of Jesus, I pray for their dreams, they shall be fulfilled to the letter. None will fail in the name of Jesus Christ. How I pray for their parents. They will never lack resources, Lord, to grow them up. I worship you and I give you glory. I pray for them. They shall be mighty in the land. I pray they shall good success. I pray for sound mind. In the name of Jesus, they shall be the first and not the last, the head on the tail. I worship you for it is done. Be glorified forever. In Jesus' name we pray. Say amen. Amen and amen. Amen. I want us to make our confession. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me. All of us,
Having all sufficiency.
In all things, may have an abundance for every good. Amen. Makofi mazuri. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Shukrani ziende kwa Bwana kwa baraka ya wazazi. Tutaishi tukishukuru. Na niulize, ni wangapi mmebeba kitabu, kalamu? Mmebeba kitabu na kalamu. Amen. Na umeongezea Biblia kwa kitabu, kalamu, Biblia. Amen. Asante, Bwana akubariki. Na kitabu na kalamu pekee, hizo mbili, kitabu na kalamu. Ni nani hajabeba lolote? Hujabeba, lakini umekuja. Usidanganye, hujabeba lakini umekuja. Amen. Next Sunday kila mtu abebe, si sawa? Ubebe, kama una Biblia beba kalamu na kitabu, sababu nikifundisha nataka kuona mtu akiandika, si ni sawa? Si ni sawa? Kama unasema ni sawa, sema amen. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye mwalimu akifundisha anaandika, si ni sawa? Na mwalimu wako wa kwanza ni pastor wako, si ni kweli? Hata pastor ni mwalimu pia, anafundisha neno. Kwa hivyo unaandika, na ukianza kuandika hapa kwa nyumba ya Bwana, hata kule shuleni kuna hekima Mungu anakuwekezea ukiwa kwa nyumba yake. Ukienda kule shuleni hata utakuwa mrefu zaidi. Hata wengine handwriting yako si nzuri, itakuwa nzuri ukianza hapa. Sema amen. Kwa hivyo usipuuze, kila wakati ukija unamwambia Bwana, unakuja na mahali pa kuandika, naye Bwana anakubariki.
Bariki. Sio ni nzuri. Kutoka hapa sasa, announcement moja, kila mtu anakaa karibu na mzazi wake, si ni kweli? Hiyo ni nzuri. Nikitembea hivi sitaki nipate umeketi peke yako, si ni sawa? Ukae karibu na mzazi, hakuna kuomba simu, hakuna kusumbua na hakuna kupiga kelele. Tunaheshimu Mungu, tunasikiza neno, sisi wote tunabarikiwa, tunatoka hapa na baraka. Sema amen. Kama ni nzuri, piga makofi useme amen. Amen. Asante. Kwa hivyo tutarudi tutulie, hakuna kurandaranda, hakuna kutoka, ni kutulia, tusikize neno na Bwana atatubariki.
Kumbuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, sema umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua na kuabudu. Sema umetukuka, umetukuka, na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo tunasema umetukuka, umeinuliwa juu sana, wewe ni mwema mwanzo na mwisho. Asante kwa adhuhuri ya leo Bwana, unene nasi. Naomba Bwana ukainua watu wako, neno lako likaje na uwezo wa kuinua na kubariki watu wako Bwana. Majira kama haya maisha yetu hayatabaki kuwa vile, na kutukuza na kuheshimu. Uwepo wako uwe nasi, tamba kwamba Bwana walio njiani hakuna ambaye atazuilika. Naomba kwamba Bwana ukatende makuu kwa ibada hii na utukufu wote ukakurudie. Wewe ni mwema na wewe ni wa pekee, utukuke uhimidiwe milele. Let burdens be rolled away. We worship you, we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na shangwe na vigelegele kwa Bwana. He is risen.
I wanna celebrate the resurrection of the Lord.
Celebrate Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Hey, Jesus is risen. Is risen. Jesus is risen. Risen. I wanna celebrate the resurrection of the Lord.
Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Tunasema kwamba amefufuka. Amen. Amefufuka na tunafurahia wokovu wa Bwana. Amefufuka kifo.
Kila ulimi ukiri
Asante. Salimia jirani yako, mwambie inaitwa Resurrection Sunday ama Easter Sunday. Mwambie ni majira ambayo Yesu alifufuka. Mwambie ni ile siku ambayo Yesu mwenyewe alifufuka kutoka kwa wafu. Mwambie hakufufuka jana, ni leo, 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 leo. Pale nyuma ni kama mwambie, uamini. Mwambie alifufuka siku kama ya leo. Alifufuka, hata wewe leo utainuliwa zaidi. Nasema sababu alishinda na wewe utashinda. Ufufuo wake uliashiria kushinda kifo na kaburi na mauti. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, there is no. I am an overcomer because he overcame.
My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer.
Haya, weka makofi.
Because you overcame.
Weka makofi.
My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer.
Weka makofi hapo.
Because you overcame.
Your victory.
My victory is guaranteed. I am an overcomer. I am an overcomer. Because you overcame. My victory is guaranteed. I am an overcomer.
Amen. Pigia Bwana makofi mara tena. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri kwa kimataifa. Wanaenda mbali. Amen. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana utabarikiwa. Nasema utatoka hapa na muujiza wako leo. Kwa maana majira yake yaani ni majira mazuri na Bwana amekusudia kutenda wema. Salimia jirani, muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Tushiriki neno la Bwana pamoja. Salimie aliye kulia, kushoto, muonyeshe mahali. Kama kuna kiti kiko mbele, kuna watu watakuja, sitaki watusumbua hapa mbele. Kama kuna kiti kiko mbele yako kikalia, nitashukuru sana. Ndio wakija tu wanakaa. Wasitutatize ibada ikiendelea. Kama kuna kiti mbele yako kikalie. Matthew chapter 28. Oh, thank you Lord Jesus. Matthew chapter 28 verse 1. Chapter 28 verse 1. The book of Matthew chapter 28 verse 1. Ukifika hapo sema amen. Haya, tusome pamoja. Tuanze tena. Tusome kwa nguvu. Si tunajua kusoma. Hapa ndio tunasomea. Haya, one to go. Ehe. Next. Next verse.
Verse 18, verse 19, verse 19. Philippians chapter 2 verse 17. Nasemaje? Sorry, verse 6. Verse 6. Tuanze verse 6 to 11. Verse 6. But made himself of no reputation, and took upon him the form of servant, and was made in his likeness of men. Verse 8. Verse 8. Verse 9. Amen. Tusome moja mwisho alafu tusikize neno ambayo iko Ephesians chapter 4 verse 17. Nasema, this I say therefore and testify in the Lord, that you therefore walk not as the other Gentiles. Waefeso 4:19.
They have no sense of shame. They live for lustful pleasure and eagerly practice all kinds of impurity.
Ehe. Next.
But that isn't what we learned about Christ. You have heard of him and have learned the truth that must be Throw off your old sinful nature and the wrong way of life, which is corrupted by sexual desire.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa kushiriki neno la Bwana, the resurrection power ama nguvu za ufufuo. Salimia jirani yako, mwambie nguvu za ufufuo. Turushe Matthew chapter 28. Maandiko inasema hivi kwamba kabla hatujaenda pale, wenye tulikuwa hapa nyuma Friday tuliongea mambo kadhaa, tukaona kifo cha Yesu na yale mambo ambayo alitupea. Na leo naamini Mungu atasaidia tuangalie mambo kadhaa, kwa sababu tutaanza ufufuo na tuone kwa kifupi tu hii inamaanisha nini, what does it entail for us? Na kwamba maandiko inasema ilionyesha watu kwamba wakati kifo cha Yesu, jinsi alikufa si kwa sababu aliliwataka inge mambo kadhaa hapa before niende ya leo, kwamba maandiko inasema mahali tumesoma nao kwamba hakujionyesha kuwa sawa na Mungu, lakini aliacha utukufu wake. Kwa hivyo unaambiwa ni yeye alikubali, si watu. He laid his life for us. Akakuonyesha kwamba haikuwa rahisi, kwamba hata ile hali ambayo alipitia kule kupigwa, alikwambia vile viboko ilikuwa iko na nyuzi nyingi tu, akichapwa mara moja na chapo kama 10 hivi, hiyo ni mara moja. Na ilikuwa iko na chuma, mifupa imefungua. Kwa hivyo ikipiga mara moja ilikuwa inatoka na nyama. Wengine watu wangepigwa wanakuwa skeleton kabisa. Na kwa hivyo kwa haya mapigo yote, maandiko yanasema kupitia kwa haya mapigo ya Yesu sisi tumepona. Sema amen. Yaani kila mmoja akipigwa ilikuwa ni uponyaji wao. Akipigwa inasema ilikuwa amebeba our iniquity, dhambi zetu. Kwamba ile mapigo na mateso alipitia ni kwa sababu ya sisi tukubalike. Sema amen. Isaya anasema kwamba Alikuwa ana umbo, ana mfano, alikataliwa ili wewe usikataliwe ukubalike. Alichukua nafasi yako ya dhambi. Yule ambaye hakuwa na dhambi alifanyika dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Haleluya. Na maandiko inasema baada ya kupitia pale, sasa nikuonyeshe kitu kwamba ni yale ambayo hakuna mtu mwingine angefanya kwa niaba yao. Hata wewe ungefanya kwa niaba ya mwingine. Ni kifungo ambacho kama sisi tungeibeba ni kuisha tungeisha, lakini alitubebea ili tuishi maisha mazuri. Na maandiko inasema hayo yote alipitia ni kwa sababu yetu. Kwa hivyo naambia tuwe na ufahamu, tusitembee kama wale wengine, the Gentiles, ambao wako na upofu, with the futility of their minds. Maandiko inasema kwamba wametengwa na uzima ama maisha ya Mungu, the life of God. Kwa hivyo mara nyingi wapendwa, wale ambao waliokolewa kwa damu ya thamani kubwa, mara nyingi utamani, nasikia na strain sana, saidia hapo. Mara nyingi utamani kutembea kama wenye dhambi, lakini ni vizuri ni kutayarisha kwamba Mungu atarajii utembee kama wenye dhambi ambao hawana ufahamu. Maandiko inasema they walk in futility of their minds, having their understanding turning darkened. Na anasema kwamba they have been alienated from the life of God. Kwa hivyo hawana nafasi ya Mungu, hawana nafasi ya kushauriwa na wenye dhambi, kukwambia hufai kufanya hivi, kukuonyesha njia ambazo si za Mungu, kwa sababu wakikuonyesha wanakuondoa kwa Mungu, wanakupeleka jehanamu. Sema amen. Na maandiko inasema hivi kwamba turushe Matthew chapter 28 verse 1, kwamba baada ya kifo cha Yesu Kristo, early in the morning on Sunday. Salimia jirani yako, mwambie ilikuwa Sunday kama ya leo, na muonyeshe iko kwa screen, iko kwa Biblia. Sijui kama Biblia yake inasema hivi, lakini hii naipenda. Inasema early on Sunday kama leo, asubuhi kama leo, nafikiri saa 7 haijafika. The new day was dawning. Asubuhi mpya ilikuwa inaingia. Ambia jirani yako asubuhi mpya ilikuwa inaingia. Hii haikuwa asubuhi kama ile ingine, ilikuwa ni asubuhi mpya kama ya leo. Maandiko inasema rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Na mimi nimekuja kusema hata leo ni asubuhi mpya kwa maisha yako. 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 Ile asubuhi ambayo ilikuwa imepita ilikuwa ni asubuhi ya kuomboleza, lakini ilikuwa ni asubuhi mpya ya furaha na shangwe. Nasema kwamba maandiko inasema ilikuwa ni asubuhi, ni siku ya tatu, kwamba Yesu alikuwa amekaa kaburini siku tatu mfululizo. Maandiko inasema it was to stay 3 days and 3 nights consecutive in the tomb. Na kwa hivyo asubuhi ya tatu, asubuhi ya kwanza ama wakati ile alipokufa, maandiko inasema kabla hajakufa alisema it is finished. Ile kazi ambayo alikuwa amekuja kufanya alikuwa amesema imemalizika, kwamba watu walimpuuza, wakamchekelea, wakamdhihaki, lakini Bwana akasema, hata akaomba akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini Mungu hakumwangalia, kwa sababu ilikuwa mimi na wewe tupate ukombozi. Na angalia hapa, badala yake maandiko inasema wakati anapitia mambo mazito, Romans anauliza what manner of love that God showed unto us. John anasema for so God loved the world. Huyu ni Yohana ambaye aliona akikufa, alafu anakakuandikia 3:16 ili unajua kama memory verse. Alipoangalia hayo mateso na kifo, akasema for so God loved the world that he gave his only son. Yaani si statement nzuri ya yaani ilipiwa gharama kubwa. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba baada ya hicho kifo kuna watu ama askari walienda wakasema wapewe ruhusa walinde ile kaburi, kwa sababu walikuwa wamesikia kwamba atafufuka.
Kwa sababu alikuwa amesikia kwamba alisema siku ya tatu atafufuka. Na maandiko yanatuambia mapema asubuhi, hiyo siku ambayo ilikuwa ni ya tatu, ambayo ni asubuhi kama ya leo, kuna wamama walikuwa wanaenda pale kaburini na walikuwa wanaenda, the book of Mark inasema walikuwa wanaenda kutia mafuta mwili wa Kristo. Na maandiko yanatuambia wakiwa njiani wakaanza kuulizana, ni nani atatupigirishia lile jiwe? Kwa maana baada ya Yesu kuwekwa kaburini ilifunikwa na mawe makubwa, jiwe ambayo wamama watatu hawangeiondoa, ambao wakitembea wanasema mafuta tuko nayo, lakini nani ataondoa lile jiwe? Na maandiko inasema kwamba cha turudi hapa kwetu. Wakati walikuwa wanaenda kwa ile next verse, wanaenda kwa ile kaburi, verse 2. Verse 2. Tusome pamoja. Certainly.
There was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone and sat on it.
Maandiko inasema kwamba walipokuwa wanaenda ile kaburini, ghafla kukawa na tetemeko la ardhi, na malaika, kwa maana malaika alishuka toka wapi? Na akapigirisha lile jiwe kando na akalikalia. Yaani malaika akatoka mbinguni, lile jiwe ambalo lilikuwa ni kubwa, akalipigirisha, akaliondoa mahali ambapo lilikuwa na akalikalia vizuri, ishara kwamba Bwana ametawala. Nasema kuna mambo ambayo Bwana akiondoa mamlakani anayakalia na atayakalia siku ya leo kwa maisha yako. Mambo mengine ambayo yamekusumbua, majira yake imefika mwisho. Kutoka leo Bwana atayapigirisha na atayakalia. Yale ambayo amesimama kama barrier kuhangaisha maisha yako, natangaza asubuhi mpya imefika. Bwana anayeondoa na kuyakalia. Yamesimama kama mawe makubwa, lakini Bwana akija anakuja na uwezo ya kuyatisha. Akaiondoa na akaikalia, ili isione kana kwamba iko na uwezo wa kumweka wewe, ya kufanya Yesu akae pale, ili kuonyesha wale wa mama kwamba majira mapya na asubuhi mpya imefika. Ile ambayo ilikuwa imepita ilikuwa ni ya kilio, lakini ya shangwe na vigelegele ilikuwa imeingia. Nasema asubuhi yako ya kushangilia na kufurahia ndio hii Bwana amekuletea, Bwana mwenyewe. Ufufuo wa Yesu Kristo haikuwa jambo tu la kawaida. Sikia kwamba wote ambao walikufa walikufa wakazikwa, na wale ambao walifufuliwa siku ingine walikufa tu, lakini Yesu mwenyewe alipokufa na akafufuka ni forevermore. Na nitakuwa nakuonyesha kitu. Maandiko yanasema next verse, akaondoa jiwe na akaikalia. Sikia, hata kama mambo mawe ni kama barrier, mambo ambayo yanazuia. Na mimi nasema hata kama kuna mambo ambayo yamezuia maisha yako miaka na miaka, hata kama imetoka wapi ama wapi, kutoka leo Bwana yule ambaye alimfufua Yesu Kristo, maandiko yanasema that same spirit is in you, ile ambayo ilimfufua Yesu, na kutoka leo itakuinua mahali ambapo uko na kuweke mahali pasawa. Kupitia ufufuo wa Yesu Kristo, maisha yako yaone furaha kutoka leo. Kila mambo ambayo yamesimama kukuzuia, natangaza yanakupea njia. Akaiondoa na akaikalia. Maandiko yanaanza kutuonyesha vile huyo malaika alifanana. Uso wake ulikuwa unang'aa. Next verse, nguo zake zilikuwa nyeupe kama theluji. Si nyeupe kama hiyo nguo ya jirani. Na maandiko yanasema the guardians, hawa ni askari, shook with fear when they saw him, they fell into dead faint. Wale askari ambao walikuwa Sema tutalinda ile kaburi ili asiibiwe. Ama ile akifufuka, acha nikwambie, walikuwa wanasema hii akifufuka tumuue tena, vile hawakutaka kuandika. Wanasema asiibiwe, lakini kama ni kuibiwa, si askari mmoja tu anatosha ama wawili. Lakini walikuwa wanajua ule uwezo wako nao, ili akifufuka wamrudishe. Lakini maandiko yanasema jinsi alivyofufuka, hakufufuka vile walitarajia. Alifufuka namna tofauti, alifufuka kwa uwezo, alifufuka kwa nguvu kuu. Acha nikuonyeshe jambo. Wakati ambao anakufa alinyenyekea, sababu ilikuwa ni kipindi cha upendo. Bwana atuonyeshe upendo, lakini huyu Mungu ambaye amejaa upendo pia amejaa uwezo. Na kwa hivyo wakati ambao anafufuka, alikuwa anafufuka kuonyesha nguvu ama uwezo. Na kwa hivyo hakufufuka kwa unyonge unyonge. In fact, hiyo njiwa ikuondolewa atoke. Ilikuwa inaondolewa mama wakanifahamu hayuko. Hata hawakuona vile alitoka. Lakini jiwe ilipoondolewa waliambiwa hayuko, kwa maana amefufuka kama vile alisema. Na kwa hivyo angalia hapa. Wakati anakufa, alikufa na unyonge mwingi na kulemewa, hana nguvu. Lakini kufufuka, alifufuka akiwa sawa kabisa. Alifufuka kwa nguvu kubwa. Akifufuka kulikuwa na tetemeko la ardhi. Maandiko yanasema there was an earthquake. Na ule mtetemeko, maandiko yanasema hata wale askari ambao walikuwa wanalinda walianguka wakakaa kama wamekufa. Sasa nikwambie jambo. Ona, kuna wakati mmoja president wa Amerika alikuja hapa Kenya. Akitembea kuna magari inatanguliaga, inaitwaje? The Beast. Hayo magari, the way they are wired, ikitembea tu hapa, ikipita network zinazima zote, sababu kuna vitu vimewekwa pale to paralyze everything, sababu inapita tu. Hiyo ni super power. Lakini wakati Bwana anakuja ako powerful kuliko hizo. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati ambao alifika, si networks ni paralyze, ni wapi wenye walikuwa wanalinda walianguka wakakaa kana kwamba wamekufa. Na kutoka pale, next verse inatuambia, maandiko inasema malaika hakuwaongelesha wale ambao walipitwa hapo. And the angel spoke to who? Akaongelesha kina nani? Nasema kuna watu ambao wanakaa wafanani, Bwana atawatembelea ya majira. Kuna watu ambao Bwana atawaongelesha mpaka watu washangae. Na akawaambia msiogope. Akajua niko na njua agenda yenu. Hakusema hivyo, lakini naona alisema hivi. Najua agenda yenu, naona najua agenda yao. Na mimi niko na message kwa kina mama, sina message kwa hao wengine. Huyu ni malaika. Hawa wengine hawaambiwi waogope, wamekufa tayari. Lakini anaambiwa mama, msiogope. Hata mimi nimekuja kukuambia leo usiogope. Hata kama mambo yanakaaje usiogope. Kuwa hodari katika Bwana. Akawaambia I know your agenda. Tusome pamoja. I know. Najua mnamtafuta Yesu. Next verse. Ambaye alisulubishwa. Akamwambia hayuko hapa, kwa maana amefufuka kama alivyosema. Akawaambia njoo muone mahali alikuwa amelala. Acha nikuonyeshe mambo mawili. Wakati Yesu alifufuka, nataka nikuonyeshe mambo kadhaa ambayo yalifanyika. Kuna watu pia walifufuka. Amen. Na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba alishinda kaburi na mauti. Haleluya. Warumi 1, Romans chapter 1 verse 3. Cha tusome pale nikuonyeshe mambo kadhaa. Romans chapter 1.
Some.
Good news is about.
Hiyo ni Romans. Just a minute. Romans chapter 1 verse 3. Hiyo ni verse 3. Nasemaje? Tusome. Next verse. Kwa hivyo nasema huyo Yesu, he was shown to be the Son of God when he was raised from the dead by the power of the Holy Spirit. He is Jesus Christ our Lord. Kwamba kupitia kwa kule kufufuka alionyeshwa kuwa ni mwana wa Mungu. Alionyeshwa, nasema he was shown to be the Son when he was raised from the dead by the power of the Holy Spirit. Kwamba hata wale ambao walikuwa na shaka, ilidhihirisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kupitia ufufuo. Amen. Yaani ni thibitisho kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo thibitisho ni kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo the keyword pale, hakudhihirishwa kuwa ni mwana wa Mungu kwa unyonge unyonge, alidhihirishwa in power, kwa uwezo. Ndio maana hakufufuka kwa kujificha jificha, alifufuka asubuhi, si usiku. Wakiona they could know nothing about it. Amen. Kama vile Bwana ambao atakuinua, shetani akiona na hakuna kitu atakuwa azafanya. Kwa hiyo tunaambiwa he was raised from the dead by the power of Holy Spirit. I like another translation. Inakuwa inasema kwamba alidhihirishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakudhihirishwa yaani kwa uwezo, the power. It was demonstration of the power. Ilikuwa ni dhihirisho ya uwezo wa Bwana kufufuka kwa Yesu Kristo. Uwezo mkuu. John chapter 1 verse 12 inasema huyu Yesu ambaye alidhihirishwa kwa uwezo kuwa Bwana na kuwa mwana wa Mungu. I like this. I like this. Ndio hii. Inasema he was declared to be the Son of God by power according to the Spirit of holiness. Kulingana na Roho Utakatifu, and by resurrection from the dead. Umepata hiyo? Alidhihirishwa kwa nguvu ama kwa uwezo kupitia kwa Roho Mtakatifu ama Roho Utakatifu na kutoka kwa ufufuo wa wafu. Na alafu Yohana anasema baada ya huyu Yesu kufufuliwa hivyo, anasema all those who came to him, all those who believed, wewe ambao ulimwamini, he gave them power. John chapter 1 verse 12. He gave them power to become. Na wewe pia alikupea sehemu, alikupea roho ya kufanyika kama yeye. Sema amen. As many as received him, he gave them right to be children of God like him. Wale ambao wanaamini jina lake. Sema amen. Kwa hivyo kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo, uwezo wa Bwana ulidhihirishwa, ama nguvu za Mungu. Na hizo nguvu ambazo zilidhihirishwa, Yesu anasema na yeye akakupea.
Salimia jirani, mwambie jirani, umepewa uwezo kuwa mwana wa Mungu. Amen. Yesu naye akampea, akatupea sisi. We became the son of God. Kwa hivyo number 1, ilionyesha uwezo wa Yesu Kristo. Number 2, ilionyesha 1 Corinthians chapter 15 verse 3. Number 2, ilionyesha kwamba Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Tusome pamoja. For I delivered to you, ama nawapa nyinyi kile ambacho nilipokea kwamba Yesu alifufuka. Kwamba Kristo alikufa kwa dhambi zetu kulingana na maandiko. Verse 4. Next. Na akazikwa. Na siku ya tatu akafufuka kulingana na maandiko. Verse 14. Verse 14. Kwa hivyo hiyo inakwambia kama siku ya tatu angefufuka, inasema mahubiri yetu ingekuwa bure na imani yetu pia ingekuwa bure. Lakini sababu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, imani yako iko na uwezo. Kwa sababu ya kufufuka kwake, imani yako inamaanisha jambo. Kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, imani yako si sawa na ndugu zako wale our step brothers na wale wengine. Yako iko na uwezo, ina uwezo kwamba kile ambacho Bwana anasema ni ukweli. Akisema atakufufua, ni kweli atakufufua. Akisema umepona kupitia mapigo yake, unaambiwa hiyo injili iko na uwezo, hiyo imani iko na uwezo, si bure. Kwa hivyo ilithibitisha uhalisia wa imani yako. Your faith is not fake. Amen. Verse 55. Kupitia kifo na kufufuka alishinda kifo na kaburi. Alishinda mauti. Verse 55. Alishinda. Anauliza hivi. Anamuuliza hivi, hebu muulize tusikie. Acha tuone kama anajibu. Hebu tuwekee Kiswahili, hii inaweza kuwa tusikie anaulizwaje Kiswahili. Anasema the sting of death is sin and the strength of sin is the law. Anasema uchungu wa turudishe nyuma kidogo. Nasema anauliza ushindi wake ama kushinda kwake kuko wapi? Naye anajibuaje ama anjibu? Anasema uchungu wa mauti ni dhambi. Next. Lakini Mungu ashukuriwe. Salimia jirani yako, mwambie Mungu ashukuriwe, atupae ushindi kutokana na kifo na kaburi na mauti. Kwa hivyo kupitia kifo na kufufuka wa Yesu Kristo alishinda dhambi ambayo ndio mshahara wake ni mauti, na akashinda mauti yenyewe na akashinda kaburi, na kwa hivyo hazina uwezo juu ya maisha yako. Nasema kutoka leo wale ambao wanafikiria kama kifo iko na ushindi, wewe Bwana amekuinua zaidi ya hizo zote. Andiko inasema ashukuriwe Bwana atupae ushindi kupitia wapi? Kupitia wapi? Hapa nyuma, kupitia wapi? Atupae ushindi kwa nani? Kwa sababu Yesu alifufuka, sisi tuko na ushindi. Kwa hivyo hautakaa na uoga. Utakaa hata kifo ikija, utasema kama Daudi, Katika uvuli wa mauti sitaogopa kamwe. Unaambia kifo simama, na inasimama. Unaona jambo ambalo ifanya, unaiambia kwa jina la Yesu, hauna mamlaka na inasikia. Hata nikwambia jambo moja. Hasa mmoja alikuwa anaombea pepo, toka toka, sitoki. Hasa akaenda akaangalia maandiko akasema, akaona hii maandiko inasema Yesu alikushinda. Akamwambia Yesu alikushinda msalabani, toka. Pepo ikamwambia nitatoka, lakini usiambie watu Yesu alinishinda. Usitangazie watu wasijue. Kwa maana ushindi wako uko kwa kujua kwamba ni Yesu alishinda na akakupea ushindi. Na mimi nakwambia hata ile ambayo inakwambia sitatoka, utaambia ninajua Yesu alikushinda. Kwa hivyo una nafasi kwa sababu alinipa kukushinda wewe. Hata hali kama inakaaje, unakumbusha, unaambia Yesu alikushinda msalabani na Yesu alinifanya kuwa mwana. Kwa hivyo wewe una uwezo. Ukiambiwa itatii neno la Bwana, haina budi, kwa sababu imejua uko na ufahamu. Lakini wapendwa wanashindwa wapi? Shetani anajaribu, anaona kana kwamba nje huyu mtu anajua, ameomba, lakini anaangalia asema acha nijaribu hiyo imani, hata nione, hata nikatae nione kama atafanyaje. Anakuambia hapa ni kwangu sitoki. Mpendwa, anaanza kufanya hizi. Unahitaji kujua maandiko, umwambie imeandikwa, hauna nafasi. Ukisimama kwa maandiko na imani, hata ile ambayo haifai kutoka ikatae, itatoka kwa urahisi. Si nguvu. Hii kitu Yesu alifanya, alisema imekwisha, huwezi ukaiongezea. Ule upendo ambao alionyesha, hakuonyesha mwingi kwa pastor kuliko kwa apostle ama kuliko kwa nyumbani, ilikuwa common. Hakufa kifo special, watu special. He died common for all of us. Sema amen. Kwa hivyo usione injili useme ni ya watu fulani, ni yako. Mwambie jirani ni yako. Mwambie hii kazi Yesu alifanya ni kwa sababu yako. Nasema alishinda mauti kupitia kwa Kristo. Na kwa hivyo wanjua inamaanisha nini? Kwamba hata wale ambao wanalala ndani ya Kristo, wale ambao ni walokole, Bwana atawafufua kutoka kwa wafu. Hata wakilala, maandiko yanasema akija atawafufua. Anasema watasikia wale ambao walilala ndani ya Kristo, atashuka na malaika na vifijo na nderemo na kelele, na wale ambao walilala ndani ya Kristo watasikia sauti yake, watafufuka. Na watafufuka. Tuliona na wewe ndani ya chapter 12. Usiende hapo. Kwamba watafufuka wengi kwa uzima wa milele ama kufurahi milele na milele. Hawa ni wale ambao walilala ndani ya Kristo. Na wale ambao hawakulala ndani ya Kristo, nasema itakuwa ni aibu ya milele na milele. Hata nikuonyeshe jambo lingine kwamba kifo cha Yesu msalabani kuna kitu kingine ilitufanyia. Hebu tupeleke Warumi chapter 8. See Romans chapter 8. I want to show you something. Verse 11 inasema, but the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwells in you. Yule roho ambaye alimfufua Yesu, that same spirit dwells in you. Ambia jirani yako, jirani, huyo roho ambaye alimfufua Yesu anakaa ndani yako. Kwa hivyo ina maana kuwa wewe una uwezo wa kufanya mambo makubwa, sababu yule roho ambaye alimfufua Yesu Kristo anaishi ndani yako. Haleluya! Na huyo roho ambaye anaishi ndani yako, he will quicken your spirit, he will quicken your flesh. Ama atakupa uwezo wa kufanya yale ambayo unafaa uyafanya kwa maisha yako na kwa hii dunia. Sema amen. Nataka nikuonyeshe jambo hapa kwamba kama ufufuo wa Yesu, huyo roho ambaye ako ndani yako, huyo ambaye alimfufua Yesu Kristo, ambaye ni roho wa uwezo, inaashiria kwamba hata wewe kama ako ndani yako ni roho wa ushujaa.
Hautaogopa. Ni roho ambaye hata ukifa utafufuka. Unakumbuka tulisoma na John chapter 6 kwamba verse 54 kwamba wale ambao they partake the Holy Communion, hata Bwana atawafufua siku ya ufufuo. Why they partake? Ni siri moja. Sasa nikuonyeshe kitu kingine hapa kwamba huyo roho uwezo ni kwamba ata activate the faith of the believers hata siku ambao ni ufufuo. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba ukijua ile gharama ambayo Bwana alilipa kwa ajili yako, anasema usikae kama wale wengine, wale ambao ni mataifa. Tulishia Wafilipi, wale ambao sura ya pili ni mataifa ambao wanatembea in futility of their minds, akili yao ikiwa imetiwa kiu wasielewe. Lakini sisi tunahitaji kutembea tukijua kwamba Bwana kuna gharama alilipa kwa maisha yetu, na kwa hivyo hatuwezi tukakaa kama wale wengine. Sema amen. Kwamba yale yote ambayo alifanya ilikuwa ni kwa sababu yako, ili uone baraka za Bwana. Alifanya mambo makubwa ama alilipa gharama kubwa ili wewe, verse 9, ili wewe na mimi tuishi maisha ya furaha. Hasa nikuonyeshe jambo, ile maisha tunaishi, maandiko inasema in him we live, in him we move, in him we have our being. Hiyo ni kusema hiyo maisha ambayo tunaishi ni Kristo ametupea sisi. Sema amen. Mtu mmoja alifanya hivi. Alipata kijana, amepata kwa mtu anavuka maji. Na kijana akivuka maji, akifika katikati maji akawa mengi. Na akawa hawezi akaendelea, akitaka kurudi nyuma kupata pia imeongezeka. Yule bwana akachukua kijiti haraka, akaingia, akafika mahali akamnyoshea, akamuokoa yule kijana. Na alipomuokoa wakawa hawaelewani lugha, akamwambia go home. Kijana akamfuata. Kijana elewi hiyo lugha hapo Wanyalewezi. Sasa akamfuata akimwambia go, anamfuata mpaka yule mzungu akampeleka kwa mzee wa mtaa, akasema huyu nimemsaidia lakini ananifuata. Mzee wa mtaa akamwambia, unajua ukiokoa maisha ya mtu kulingana na hizi mila anafanyika mtumwa wako, sababu ile maisha anaishi kama si wewe angeishi. Na kwa hivyo hivyo ndio Yesu alitufanyia. Alituona tunaangamia akatuokoa. Kwa hivyo we are his servants. Tunamtumia sababu tukisema in him we live ni kwamba ile maisha tunaishi ni kwa sababu alitupea. Na kwa hivyo hakukuokoa uishi maisha ya kung'ang'ana, hakukuokoa uishi maisha ya kuteseka, alikuokoa akupe maisha bora. Lakini inachukua ufahamu ili hiyo itendeke kwa maisha yako. Inachukua imani kujengeka, inachukua kwamba kuelewa, na ukielewa unaanza kuona Bwana akikuelekeza kwa njia za sawa. Nasema hivi kwamba si mapenzi ya Mungu uishi kwa uchungu. Sema amen ya nguvu. Na kama si mapenzi ya Bwana uishi kwa uchungu, kila uchungu kuondokea kwa jina la Yesu Kristo. Si mapenzi ya Bwana ukae kwa umasikini, na kila umasikini ukuondokea kwa jina la Yesu. Si mapenzi ya Bwana ukae kwa laana, na kila laana ivunjike kwa jina la Yesu. Si mapenzi ya Bwana ukae kwa kuteseka kwa aibu, kila aibu ikuondokee kutoka leo. Maandiko yanasema huyu Mungu. Kwa hivyo tena Mungu akamkiripia jina Bwana. Maandiko yanasema huyu Yesu baada ya kufanya hiyo kazi si kwa sababu yake, sababu yetu. Maandiko yanasema Bwana, maandiko yanasema wakati aliona ile furaha iko mbele yake, alipoona wokovu ambao ataleta, he despised the shame of the cross, akapuuza aibu ya msalaba.
Na alipomaliza maandiko inasema baada ya kupigwa mijeledi yote, baada ya nyama kuondoka na damu, na baada ya kufufuka, maandiko yanasema Mungu alimpa jina. Jina, tusome jina. Sikia. Hilo jina lipitalo majina yote ni mamlaka. Kwamba wakati unasema kwa jina la Yesu ni summary of power. Kwamba kwa mapigo ya Yesu nimepona, hiyo yote ikawekwa kwa jina. Kwa damu ya Yesu nimekombolewa, hiyo yote ikawekwa kwa jina. Hiyo yote package yote. Hiyo kule kupigwa, kupitia mapigo ya Yesu nimepona, ikawekwa kwa package. Kupitia kwa damu ya Yesu nimesafishwa kwa package. Na hiyo package yote ikaitwa jina la Yesu. Na akasema hilo jina ndilo tulipewa. Hili kwa hii akamkiribia jina lenye uwezo. Next verse. Hili tusome, hili kila goti na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi vifanyeje, na kila ulimi ukiri ya kwamba. Hebu turudishe verse 9. Maandiko inasema akamkirimia jina lenye uwezo. Verse 9. Jina lipitalo kila jina. Na mimi natangaza kwa hilo jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jina lipitalo majina yote. Kila mambo ambayo yamehangaisha maisha yako, majina yako imekwisha. Nataka kila mtu anene hali zake, kwa maana wewe ndio unajua uzito wake. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu ambayo imefuata maisha yangu, majira yako imekwisha. Sema kwa jina la Yesu, kila mambo ambayo yamesimama kama mfalme na mamlaka kuzuia hatima yangu, ondoka kwa njia zangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama umeamini imesikia, sema amen. Akampa jina, jina lipitalo majina lote. Na hilo jina tukapewa sisi, tukaambiwa, anasema all power has been given to me, na si yeye anasema anatupea. Kwa hivyo kwa sababu ya jina na kwa sababu alitupea mamlaka, hakutupea tusijue jinsi ya kufanya, alitupea tujue kuyatumikisha, tujue kuyatendesha kazi, tujue jinsi ya kufanya. Sema amen. Usikae na jina ambalo hujui kulitumia, litumie vizuri. Na ukisema kwa jina la Yesu, usiseme jina, kumbuka ile kazi alifanya. Jua what you are engaging, ndio uone matokeo. Sema amen. Acha nikuonyeshe jambo hapa tukimalizia. Baada ya huyu Yesu kufufuka, kifo chake kilionyesha upendo, kilitupea sisi ushindi ya mambo mengi. Kufufuka kwake kulikupea uwezo. Sema power. Anasema uwezo, wote ambao walimpokea aliwapa uwezo. Huo uwezo wote ambao alimpokea, he gave them power. Ambia jirani yako, you carry power. Ambia mwingine unabeba uwezo. Pengine hujawahi jua, nimekuja kuambia unabeba uwezo mkubwa. Wakati uliokoka Bwana alikupa uwezo. Maandiko yanatuambia hivi, huo uwezo, acha nielezee kitu. Acha nikuelezee kitu. Hebu tupeleke pale Ephesians chapter 2. Nikuonyeshe jambo. Chapter 2 verse 9, verse 10. Inasema baada ya kufufuka kuna kitu alifanya. Aliwapea wengine. Verse 9 inasemaje?
Kitabu gani? Ephesians chapter 4. Chapter 4. Sorry. Maandiko nasema yule ambaye huyu Kristo sasa, yule ambaye, hebu tupe Kiswahili. Now this year said. Aha. Nasema basi hilo, verse 10. Tusome. Naye aliyeshuka kupita, sikia, yule ambaye alikufa na akazikwa siku tatu chini, ndiye ambaye alipaa juu zaidi ya mbingu zote, ili avijaze vitu vyote, na kabla hajapaa kwa mbingu za juu zaidi. Next, tunaambiwa he gave men gifts. Tusome. Na alitoa wengine kuwa kwamba baada ya kufa na kufufuka pia alipaa mbinguni. Kwa hivyo angalia kupaa kwake kulikupea nini? Wakati anakufa na kufufuka inatosha kwako wewe kukaa maisha tu, lakini pia kufufuka kuna kitu inakupea advantage, si ni sawa? Ambao aliwapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji na wainjilisti, for equipping of the saints for the work of ministry. Ili wewe ambaye ni muumini, kupaa kwake mbinguni aliachilia gharama ili wewe utayarishwe, usiwe kwa ajili ya kazi ya ministry ya huduma. Twende next verse. Ili usiwe wa kuyumba, ili usiwe wa kuyumbishwa na mambo yote. Tarudia tena, nasema tusome pamoja kwa kusudi. Hapo nyuma, kwa kusudi. Hapo nyuma, saidia dada yangu hapo. Kwa kusudi. Hapa nyuma ni lunch hatujakula ama ni Kiswahili inatushinda kusoma. Kwa kusudi itendeke hata mwili wa Kristo ujengwe. Sikia? Yaani hiyo kazi yote alifanya ili wewe utayarishwe kwa kusudi la kutayarisha ama kuwakamilisha. Bwana hataki uwe vuguvugu, anataka umekamilika. Sema amen. Hiyo kazi yote alifanya ili mpendwa wa Nyali West au amekamilika kwa kazi yote ya Bwana nzuri, kwa kila kazi ambayo ni nzuri, kwa sababu ya kazi ya Bwana itendeke. Na maandiko inasema hivi kwamba ili hiyo kazi itendeke, aliwapa wengine alipopaa. Kwa hivyo kama angepaa, mimi singekuwa na kazi hapa. Ni kwa sababu alipaa, ndio maana hata wewe uko hapa leo. Sema amen. Na kwa hiyo huyo mpendwa ambaye Yesu anataka akuwe equipped for the work of ministry ni wewe. Sema amen. Hataki utoke pale nje ukiwa haujakuwa equipped. Ukiambiwa pepo toka inakucheka. Anataka ukuwe equipped. Ukiambia pepo toka inakimbia. Sema amen. Ukiwekelewa wagonjwa mikono wanapona, sababu umekuwa equipped. Na kuwa equipped ni kuwa kwa nyumba ya Bwana. Next verse inatuambiaje? Hata sisi sote tusome verse 17. Kwa hivyo Yesu anataka tuwe wakamilifu. Anataka hii neno kupaa kwake mbinguni kulituletea tufundishike, tujue kile ambacho alifanya msalabani.
Tujue ufufuo kile alifanya, tujue hata wakati anapaa anamaanisha nini. Maandiko nasema basi neno hilo, nasema neno hili tena. Kwamba baada ya kutambua utatembea kama ubatili, kama mataifa waendavyo katika ubatili, katika nia zao. You need your mind to be renewed, kwamba hautakaa kama mataifa, utakaa na nia ambayo imeuishwa, ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Nia ambayo imeuishwa ni kujua kile Bwana alifanya, na wewe ujue ni nafasi gani ambayo Bwana alikupea ndio ufanyishe kazi vizuri. Next verse inasemaje? Nasema hawa ambao ni wao mataifa wakitembea kubadili ambao akili zao zimetua nini? Nao wamefanywa nini? Wametengwa na ile uzima wa Mungu. Yaani they've been alienated. Na kwa hivyo huwezi ukajifananisha nao. Hauwezi ukapokea ushauri kwa mtu ambaye ana ile uzima wa Mungu. Wakati Yesu alipaa kuna kitu alikufanyia. Na acha nikuonyeshe kitu kingine. Maandiko inasema hivi. Acha nimalizie hapa. Kwamba baada ya kupaa kuna kitu kingine ilifanyika. Inaitwa glorification. He was glorified. Na alipotukuzwa kuna kitu kingine alikufanyia ambayo maandiko inasema hivi, Acts chapter 1 verse 4. Acts chapter 1 verse 4, tupeleke pale Matendo ya Mitume 4. Maandiko inasemaje? Acts chapter 4. Tusome chapter 1 verse 4, sorry. Imetuletea mabado. Acts chapter 1 verse 4, Matendo ya Mitume. Verse 5. Maandiko inasema hivi, tuishe verse 4. Kwamba inasema wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu bali wangoje hadi Baba, ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ambayo ilikuwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu, kwamba Yesu akawaambia kwamba watakaa mjini Yerusalemu, twende next verse, kwamba mpaka wapokee. Tusome ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika verse 8. Na kwamba Yesu alikuwa amewaambia wakae pale, watangojea mpaka wapokee nguvu wakati Yesu Roho wa Bwana atawajilia. Na maandiko yanasema kwa sababu Yohana alikuwa amesema kwamba anabatiza kwa maji, nakumbuka Matthew chapter 5 chapter 3 verse 11, kwamba alikuwa anasema nambatiza kwa maji, lakini kuna mmoja ambaye anaja nyumba yangu atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Na hayo majira sasa ndio amefika Yesu kufanya kile alikuwa amesema, kubatiza na Roho Mtakatifu baada ya kupaa. Na maandiko inasema akawaambia mngoje mpaka ile ahadi itakapotimia. Na maandiko inasema ikitimia, you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall become my witness. Angalia, huyu Roho atakuja lini? Hatakuja wakati Yesu ako hapa. Atakuja after the glorification of Jesus. Yohana maandiko inasema 7:37 kwamba hiyo sikukuu Yesu akalia kwa sauti akasema, wote ambao waaminio, out of them, out of their belly shall flow the rivers of the living water. Inasema alikuwa anaongelelea juu ya Yohana sura ya 7, John 7 verse 37, kwamba aliongelelea juu ya Roho Mtakatifu ambaye atakuja lini? Ambaye atakuja lini? Alikuwa anaongelea juu ya Roho Mtakatifu, lakini bado alikuwa hajakuja, sababu Yesu alikuwa bado hajafunuliwa. Maandiko yanasema katika siku ile ya mwisho, tusome siku ile kubwa ya sikukuu, akisema mtu akiona kiu, verse 38, amwaminie, next verse, kama maandiko yasemavyo, kutoka kwa ndani yake kutatoka mito ya maji. Kutatoka maji yaliyo hai. Okay. Ndio nimetafsiri kizungu, sorry. Na maandiko yanasema neno hilo alisema kuhusu hapo nyuma, sisi wote alisema kuhusu Roho ambao watapokea baadaye. Roho alikuwa anjanja kwa sababu Yesu alikuwa. Kwa hivyo Yesu anawaambia, nimewapea karama, nimewapea wachungaji, lakini hao wachungaji, hiyo ni stage mpaka nikuwe glorified ndio nitaachilia uwezo. So you can have the gifts but without the power utazuilika. Without the empowerment of the Holy Spirit ambaye atakuja. Anasema tunaambiwa wakati angekuja, wakati Yesu amepaa, it has been glorified. Wakati amekaa kwa mkono wa Baba wa kuume, then the Holy Spirit came. Na maandiko inatuambia kwamba alipokuja, sikia point nyingine ya kupaa kwa Yesu, ilitufundisha jinsi wewe unafaa ufanye na Roho Mtakatifu ukimpokea. Kwa hivyo Roho wa Bwana akija, kile kinafanyika out of your belly, rivers of the living water, unaanza kuomba kwa ndimi. Na ukianza kuomba kwa ndimi, chapter 2 of Acts chapter verse 23, ukianza kuomba kwa ndimi usikuwe intimidated. Maandiko yanasema walipojazwa waliongea kwa ndimi mpaka watu wakaanza kuwakenjeli. Ukiona watu wanakukenjeli hawajaanza sema, walianza kitambo. Lakini maandiko inasemaje? Tusome pamoja. Next verse. Next. Verse 7. Yaani maandiko yanasema hivi kwamba wakati tasoma tu hapo. Wakati walianza kuongea na ndimi walipojazwa, hata watu walisimama na wakaanza kuwasemea, lakini ikabidi mtume asimame Paulo akawaambia imeandikwa kwamba ukiona wanaongea na ndimi, sababu iliandikwa wamejazwa Roho Mtakatifu, si kwamba wamechanganyikiwa. Roho wa Bwana akija, ishara ya kwanza speak in tongues, na usikuwe intimidated wakati unaongea in the spirit. Sema amen. Wale ambao they walk in futility of their minds watakucheka. Usichekeke, sababu unajua ni maandiko.
Sababu unajua kile unafanya, unajua kile Yesu alikufanyia, wewe huwezi kuwa intimidated. Na si kuongea tu, ni power. You edify yourself. Maandiko inasema in Jude verse 20 kwamba you build your most holy faith kupitia kwa kuomba na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa hivyo huyu Roho ambaye nafikiri tumemwongelea sana wakati wa tutaendelea kumwongea zaidi, lakini ukipokea hiyo Roho Bwana ama hizo nguvu, inakufanya unakuwa mtu tofauti, inakufanya ufanye mambo kwa njia ambayo si ya kawaida. Ni uwezo wa kukuwezesha. Sema amen. Maandiko inasema you shall receive power. Kwa hivyo ukipokea Roho wa Bwana, yale ambayo hayawezekani kwa mambo mengine ni uwezo wa kukuwezesha. In fact, anawaambia injili inafaa ifike mataifa, lakini itachukua Roho wa Bwana akija juu yenu, ndio hiyo assignment itafika. Na mimi nasema huyo Roho wa Bwana akiwa juu yako utafika kwa hatima yako, kwa sababu kila mara ukiomba in the spirit unajua ni empowerment by the Lord Jesus himself, kwamba ili utimize hatima yako 100 kwa 100, au utatimiza nusu, utaifanya ikamilike. Usiseme nilipokea tu naongeanga na lugha. Ni power of God inside of you, ni gift. Kwamba kama Yesu angekufa, kama angefufuka, kama angepaa mbinguni, huyo roho hatungempokea. Those rivers hatungekuwa nazo. Huo uwezo ambao ni wa kipekee ambao mataifa hawajui, na sababu hawajajua, maandiko yanasema wametengwa na maisha ya Mungu. They have been alienated from the life of God. Na angalia hapa, kuna kitu nisoma ya kutisha hapa in Mark chapter 16 verse 16. Inasema therefore, baada ya Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mhubirie viumbe wote Injili, na atakayeamini atabatizwa na ataokoka. In Matthew anasema kwamba all power has been given to me. Na kwa hivyo anasema therefore go ye to the whole world, ili mhubiri Injili. Wakati ambao baada ya hayo yote kuna assignment Bwana alikupea, akasema twende tufikishie viumbe yote Injili. Na inasema hivi, tuko pamoja kweli? Tumesema chapter 16 verse 15, Mark, the book of Mark. Kwamba kuna assignment alitupea. He said unto them, go into the whole world, preach the gospel to every creature, mhubirie viumbe wote, na yule ambaye ataamini atabatizwa na ataokoka, na yule ambaye ataamini nasema atahukumiwa. Next verse. Sikia. Kabla hatujaenda hapo, yule ambaye hataamini katu hapo atahukumiwa. I like the way John chapter 3 verse 18 inasema. Inasema yule ambaye amekataa tayari ashahukumiwa tayari. Na kwa hivyo wakati ambao tunahubiri Injili, unaipeleka vile ilivyo. Usipelekee mtu mwambie unajua maandiko yanasema tumehukumiwa wale ambao hawajaamini. Vile ilivyo. Sema amen. Mwingine atakuuliza unamaanisha wale wote ambao si wa dini ya Kristo hawataenda mbinguni? Mwambie si wewe unasema, ni Mungu alisema, ni Biblia inasema. Si wewe. Wewe unamsomea maandiko tu vile ilivyo. Hata usiange mwambie unajua ni maandiko inasema. Na anasema kwamba yule ambaye atakataa atahukumiwa. Kwa hivyo wakati unaenda mhubirie mtu na pia kuhakikisha amebatizwa. Kubatizwa ni kumleta ajengwe kwa misingi, ni making discipleship. Ninasema na hizi ishara zitawaandama wale ambao wanaamini kwa jina la Yesu, lile jina. Ninasema watafukuza mapepo na yatakimbia ama yataondoka. Wataongea kwa ndimi. Wakati ambao unaongea kwa ndimi, si ya wote, ni ya wale ambao wanaamini. Kwa hiyo yule ambaye haamini, ukiona mtu ambaye aongee kwa ndimi, mambo mawili, most likely ni ya kwanza. Ile ya pili maybe hajafundishwa. Number 2, kama hajaokoka. Number 3, huwa ni tatu, lakini yote huwa ina rotate mahali pamoja. Na kama uko hapa na hujajazwa na Roho Mtakatifu, unafaa ujazwe. Sema amen. Ni karama ya Bwana kwa wote, si ya watu special. Kile unahitaji ni kurenew your mind. Lakini kama bado utafikiria in futility, Like unbelievers, utakaa kama wao. Huyu pastor ameanza kuhubiri injili ambayo si tamu, lakini acha nikwambie ni ukweli. Ni matarajio ya Bwana kila mmoja ajazwe Roho Mtakatifu. Sema amen. Na kama hujajazwa utajazwa leo. Sema amen ya nguvu. Na anasema huko kujazwa ni kupokea nguvu, ni empowerment. Hauwezi ukatembea, hauwezi ukafikia hatima yako kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Utazuilika na nguvu za giza. Na maandiko yanasema hata hiyo kuhubiri injili huwezi ukapelekea watu nje kama hujajazwa. Wale wana wa Skefa walikutana na mapepo ikawachapa sana sababu ya kutojua. Nasema na kwamba in my name, kwa jina la Yesu watafukuza mapepo, wataongea kwa ndimi. Next verse. Next. Maandiko yanasema they will take up serpents. Hizi ni nguvu za giza, ni uchawi. Hata wakikanyaga, hata wakinywa vitu ambavyo ni sumu, nasema to by no means hurt them. Nasema watawekelea wagonjwa mikono, watawekelea wagonjwa mikono hapo nyuma, na mgonjwa atakufa. Kama wanaamini watawekea mgonjwa mikono. Sikia, haijalishi amegonjeka nini, wewe ni mpaka Yesu alituonyesha kwamba unaweza ukawekelea mgonjwa mikono akapona. Si kwa sababu, ni kwa sababu ya kile unajua. Yule anjui atakuuliza kwani mikono umepaka nini? Lakini wewe unajua kile ambacho umepaka ni neno la Bwana, umeamini kwamba imeandikwa nikiwekelea mgonjwa mikono, kile ambayo ina reside in your mind, in your spirit, I will lay it on the sick, the sick will recover. I will lay it on the sick, the sick will recover. Ukimwekelea hata kama hujaomba amepona, sababu imeumbika ndani yako. Ya, ni vizuri utafakari na utafakari vizuri. Mmoja alienda kuwinda na akasema, huyo nitamvuma na nipande mti, nitamvuma. Ile harakati hata akapitanisha, akasema nitamvuma mti na mshale na nipande huyo. Yule buffalo akija akachanganyikiwa, akavuma mti mshale na akakimbilia yule buffalo, sababu ya kutafakari makosa. Anyway, angalia maandiko yanasema utawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Lakini nini ambacho itasababisha hii yote? Ni kujua ile kazi Bwana alifanya, na unaenda na huo ufahamu. Sema amen. Ukitoka na huo ufahamu kwamba kile ambacho nafanya itakuwa ni ishara ya shukrani kwa kile ile kazi Bwana alitufanyia. Na sisi hapa kwa hii kanisa tutatoka nje. Sikia, kila mmoja ambaye ni wa Nyali West. Hebu turudishe verse 16, verse 16. Nasema hizi ishara hazitafuata mitume. Nasema hiyo verse 17, verse 17. Inasema these signs shall follow kina nani? Verse 15 nasemaje? Sasa nikuonyeshe jambo nimalizie mada. Verse 15. Inasema ngoi. Anasema pastors ngoi ni all believers. Kwa hivyo hii ni ya wote, wote ambao tumepewa something common. Wote ambao walifiliwa na Yesu Kristo. Anasema ngoi. Na anasema mkienda hizi ishara zitawafuata. Sasa nikwambie jambo moja. Kuna mambo mengine ukienda utayaombea. Ukisimama tu kwenda yanakufuata. Kuna wengine hapa kuna ishara kubwa zinafaa kufuata lakini hujaenda. Ukianza kwenda tu zinakufuata. Huwa zinakungojea tu uende. Amen. Na kila mmoja wetu hapa ni wa kutoka. Hautakuwa hapa kwa hii kanisa na umalize mwaka ama hata miezi kadhaa, huu hujaenda ukaleta nafsi. Utaenda uleta nafsi na utamwambia Bwana kulingana na maandiko yako, wewe ambaye ulinifilia na mimi hii upendo nifikishia wengine. This is my fruit. Sema amen. Hiyo ndio zawadi kubwa ambayo unaweza ukampea Yesu Kristo.
Kwenda kufikishia wengine kile ambacho ulipokea. Apostle anasema that which I have received. Na anasema kile umepokea na wewe pokeza wengine ambao watakuwa ni waaminifu. Kwa hivyo kila mmoja wetu sema, kama uko hapa na unasema mimi niko kwa hiyo class hiyo ya ngoi, hiyo ya wote ambao wanaamini, wale ambao wanaongea in tongues. Kama nikisema ya kwako ni noma. Kama ni wao ambao Bwana anaongelea hapa, anasema wale ambao waaminio wataongea kwa ndimi mpya. Inua mkono wako nipungie mkono. Watafukuza mapepo, inua mkono. Watawekelea mikono wagonjwa. Hebu inua hiyo mikono ambao utawekelea mgonjwa, sema hii mikono yangu imetiwa mafuta, nitawekelea wagonjwa na watapona, nitafukuza mapepo na yataenda. Na hiyo mikono hao wagonjwa utakutana nao nje. Na kwa hivyo ukifanya hivyo ni kwa sababu utakuwa unatoka. Na mimi nasema na wewe Bwana, ukitoka ukileta mtu mmoja, Yesu anakuambia hiyo, ukimleta akisimama, omba lolote. Kwa hivyo maombi mengine umeomba na haijajibiwa, nimekupea siri. Toka nje, leta mmoja adumu, alafu mwambie Bwana, neno lako inasemaje? Kwamba tunda yangu ikudumu, niombe chochote. Uombe kile unataka, na utaona vile Mungu ako mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Simama kwa miguu yetu. Kuna mambo mengi ambayo Bwana alitutendea, na nikwambia kuna mengine tumeanza tu kufa na kufufuka na kupaa mbinguni. Life and means huko kutoka hapo kuzaliwa, hiyo nitakuwa nakuonyesha tukiendelea. Lakini hiyo yote ni for equipping, si kujua ufurahie. Ni ili imani yako ijengeke, ili imani yako usiseme ni sawa na wengine. Wenye tunatoka, naomba tutulie, tunamaliza ibada pamoja. Ni ili sisi wote unjue imani yako si sawa na yale wengine, ni imani ambayo ni halisi. Sema amen. Huyo roho ambayo ulipokea ndio distinguishing factor, ni muhuri. Na haukupokea, ulipokea for empowerment ili uende ufanye mambo zaidi, lakini usipojua kile ulipokea, usipojua jinsi ya kumfanyia, usipojua to utilize, to be led, usipojua uwezo Bwana amekupea, unaweza ukakaa kama wengine ukiwa na uwezo wote. Na mimi nakuombea hautafanana, utathibitika 100% kile ambacho Bwana alitamani ufanyike. Yesu hakukukufia uendelee kukaa rejected, uendelee kukaa afflicted, uendelee kukaa maisha ambayo ni ya duni. Alikuinua ukae na yeye mahali pa juu zaidi. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimetambua ile kazi ulifanya kwa ajili ya maisha yangu, nami naomba siku ya leo ukanisaidie nikaifanyike 100% kwamba sitakuwa nisiyokuwa na ufahamu, kwamba sitafanyika kitu ambacho hukunifanya nifanyike. Nitafikia hatima yangu, nitafanyika kile ambacho niliumba nifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Sitakataliwa tena, sitazuilika tena. Kutoka leo sitakaa kwa uchungu tena. Kutoka leo sitazuilika tena. Maisha yangu yanachukua upeo mpya ya kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako umuombe Bwana jinsi Roho wa Bwana atakuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Natangaza majira ya ufufuo, mahali ambapo nafsi zetu zikaa kama kwamba Bwana zimefungiwa. Natangaza ufufuo kwa jina la Yesu. Natangaza ufufuo kwa jina la Yesu. Biashara zikafufuke, nafsi zikafufuke, Bwana, idea zikafufuke, kila mambo ambayo yalikaa kuzuilika. Tangaza majira mapya. Natangaza Bwana haya majira ya ufufuo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kukandamizwa tena, kila magonjwa yayeyuke, kila Bwana kukandamizwa kufike kikomo. Haya majira Bwana, miezi mitatu ya ushindi mkubwa. Haya majira kila mmoja akatembea kwa Ushindi mkuu. Ninatangaza kila madhabahu yamekandamiza yaachie watu wao. In the mighty name of Jesus, we give you all the glory, we give you honor, Lord, we give you praise. As we go out, we shall win souls and the souls shall remain. We give you praise, we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Leo utazuilika tena. Kutoka sasa hautashindwa tena. Ukaingia majira mapya ya ushindi mkubwa. Asubuhi mpya ikakujilie. Kutoka kwa ibada ukatenda mambo makubwa. Milango mikubwa ikafunguke kwa maisha yako. Kila kaburi na mauti ifungike. Kila mipango ya ibilisi ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Naye Bwana akakuinue juu zaidi, hata zile idea zilikuwa zimekufa zikafufuke. Ndoto ambazo zionekana kufifia, kila miradi ambayo ilionekana kufifia, natangaza kufufuka kwake, kwa sababu ni majira ya ufufuo. Hawezi ukakaa kana kwamba umefinyiliwa. Bwana amekupa ushindi, amekupa ushindi tayari kwa sababu ya kazi aliyofanya. Alisema imekwisha, haiwezi ikaongezewa, iko just intact. Upendo koma, haiwezi ikapunguzwa wala. Na kwa hivyo sababu alifanya hiyo kazi, what you need is to align. Si kwa sababu you qualified. Nasema when we are yet sinners, Christ died for us. Hiyo yote alifanya kwa sababu yangu na wewe. Aliacha utukufu ili mimi na wewe tuishi maisha ambayo ni ya kupendeza, tuishi maisha ambayo ni ya kufurahia, si maisha ya kuteseka. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo yamehangaisha maisha yako, kulingana na neno la Bwana, kutoka leo yaishiwe na nguvu, na wewe ukaingia majira yako ya ushindi mkuu. Bwana ni asante. Inua mikono yako, mshukuru Bwana. Utukuke wewe uishie milele. Bwana ukatusaidia kabisa, tukajua ili ulifanya na tukafanyike jinsi ulivyopenda. Nakupa sifa na utukufu maana umetenda. Uinuliwe milele. Kama uko hapo na hujaokoka, ni siku yako ya wokovu. Hauwezi ukatoka kwa ibada na ukaenda jehanamu. Inua mkono wako, wewe uko pale hujaokoka, nasema ningependa nimpokee Yesu, huyu ambaye alinifilia, huyu ambaye alitendea makuu na hizi baraka zote zikaja nami. Inua mkono wako, uko pale hujaokoka. Uko pale hujaokoka, inua mkono wako kabisa. Ningependa niombe na wewe, uko pale hujaokoka. Ama uko hapo na umerudi nyuma, unajua Yesu akija leo hauwezi ukafika mbinguni. Ningependa niombe na wewe. Ni wewe nakuita. Inua mkono wako na nitakuombea. Kama uko mgonjwa pia inua mkono wako. Ama nakupa nafasi, kama uko mgonjwa inua mkono wako kama uko mgonjwa. Ama kuna jambo unasema inahitaji Bwana ingilie. Unasema nimezuilika ya kutosha, acha hii asubuhi mpya ifike, acha hii Sunday mpya ikanijilie. Ni wewe ningependa niombe na nitakupa nafasi kwa dakika mbili ukija. Tutaomba na wewe na Bwana ataonekana kwa maisha yako. Oh Jesus. Kama uko hapo unasema unahitaji maombi na yote, kimbia mbele na kupa dakika mbili, hatuna wakati mwingi. Nasema nahitaji kuona breakthrough, hata kama ni kazi, hata kama
Jina hili limepita majina yote, jina hili, jina la Yesu, jina hili limepita majina yote, jina hili, jina la Yesu.
inua mkono yako mbele za Bwana. Naomba tunyoshe mikono yetu hapa. Naomba kila mtu unyoshe mikono yako, muombe Bwana. Usinyamaze majira kama naombea hao wapendwa kwamba wakaone upenyo wa Bwana. Ile kazi Bwana alifanya ikatendeke kwa maisha yao na kutukuza Mungu ishie milele.
Unatenda mambo makuu ya ajabu. Asante kwa ile kazi ulifanya msalabani. Naomba Bwana kwamba wapendwa wataona jambo la kufurahia kwa ile kazi ulifanya. Tangaza kutoka leo, kila mawe ambayo yalisimama mbele zao kuwazuia, ninatangaza yameondoka. Ninatangaza asubuhi mpya kwa jina la Yesu Kristo. Hawatazuilika tena. Inua mikono yako. In the mighty name of Jesus and pray. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Yakala balosa. Yoko pakate beletia. Yoko pakata. Na uko hapo nyuma, pray in the spirit. Something must happen in your life. Hey, yakala balosiata. In the mighty name of Jesus, let the yoke break. Let the power that is stood on their way give way in the name of Jesus. Tawala zote Bwana, kila mapepo yanazuia, natangaza kila minyororo. Hey, yakona badeti ya makati. Bwana, kila mawe, kila vizuizi ziwape njia. Give way for life. I command a new door. I command a new door. I command a new door. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. A new door. In the mighty name of Jesus. Shangama loko popia makoletiata. Yosoko popia ma. Ile kazi Bwana ulifanya msalabani, urejesho in the name of Jesus. By the stripes of Jesus. Total healing, total recovery, total restoration. I clear hell. I clear hell. I decree and I clear restoration of God in the mighty name of Jesus. Shako popia makula beda. Yosote pata madeka. Ile kazi ilifanyika msalabani ikadhihirika kwa maisha yako. Ukombozi na ushindi wa Bwana ukawe sehemu yako in the mighty name of Jesus. Let happen this season in the mighty name of Jesus. Lord, I give you glory. I give you honor. I give you praise. We magnify your holy name. Oh, be lifted. Oh, be glorified. We worship you. We give you praise. We give you honor. In Jesus' mighty name, pigia Bwana makofi mazuri. Enendeni kwa amani, Bwana akawatendea. Amen and amen. Amen. Asante Bwana. Oh Jesus. Salimia jirani yako, mwambie Bwana amekubariki. Umwambie majira haya ni majira yako ya kuinuliwa kwa ajabu. Mwambie sababu Yesu amefufuka, amefufuka na wewe. Hauwezi ukakaa kwa kaburi tena. Amen. Amen. Pale nyuma, ningependa uongeleshe jirani, nimekutuma tu. Nakutuma tu hapo nyuma. Ongelesha jirani yako, mwambie jirani, ni asubuhi mpya kwa maisha yako. Okay. Huyo hajakuamini, ambie huyo mwingine mwache. Ambie huyo mwingine, mwambie jirani yangu, ni majira mapya kwa maisha yako. Amen. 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 Naona huyo hajakuamini Joshua. Ambie huyo ako nyuma yako, mwambie jirani yako, ni majira mapya kwa maisha yako. Salimia mwingine, mwambie ni majira mapya kwa maisha yako. Ni kama hakuamini. Acha nikwambie jambo na nimalizie. The words I speak are spirit and they are life. Kwa hivyo ningependa mwambie sasa, kama hajakuamini mwambie kwako, ni wewe ujiongelelee. You are not just talking, you are declaring something that will happen speedily. Mwambie jirani yangu, sijui wewe, lakini ila kwangu ni majira mapya. Salimia mwingine, hebu mwambie ni majira mapya kwa maisha yangu. Mwambie siwe sitakaa maisha ya kufinyiliwa tena. Mwambie ni majira yangu ya kuinuliwa na Bwana. Unaamini kile umemwambia? Unaamini kile umemwambia? Na mimi nakubaliana na wewe. Ikatimia kwa wepesi kwa maisha yako. Ikatimia huu mwezi wa 5 kwa haraka. Ikatimia hii wiki ambayo tunaingia. Bwana akakuinua juu zaidi.
Ningependa tufanye jambo moja. I want us to do something. Sababu Yesu alitupenda hivi. Namna gani? Yaani nani mwingine angetufanyia hayo mambo yote? Kama angefufuka, kifo ingekuwa bado inataka kututisha. Kama angepaa mbinguni, hatungepokea Roho Mtakatifu ambaye ametutofautisha na dini zingine. Lakini hizo zote alitufanyia ili atufanye wema, hatuwezi tukaa. We can't accept anything less than what God intended for us. I want us to take the best offering. Angalia sadaka nzuri kabisa ile ambayo unaweza ukamtolea Bwana. Sisi wote hapa ni watu wa fungu la kumi. All of us are tithers. Na pia siku ya leo nimegongana mambo mengi. Tunatoa gratitude seed. Kwa hiyo miezi mitatu tunatoa gratitude seed leo, na pia tuko na matoleo mengine ya World Outreach. Ya pastor tulitoa last week. Ya last week yote ilienda kwa crusade ya South, na kuna baraka yake pia. Papa akasema hiyo ni ya local mission. So nataka tutayarishe sadaka zetu nzuri. Lipa na M-Pesa, paybill 991070, account ni 2A. Kisha umeandika vizuri, nafikiri unaiona. Majira ya ufufuo. Mambo mengine hata ulikuwa umeyasahau, utaanza kuona yanafufuka. Mengine hata uyakumbuke, utaanza kuona yanatokea. Amen. Sema amen. Toa sadaka nzuri. Alafu ukitoa unaandika, unajaza bahasha vizuri, jina lako, account ni branch inaitwa Nyali West, service inaitwa main service, andika main service. Alafu unaandika code kama unalipa na M-Pesa. Hapo kwa M-Pesa ref utaandika code ambayo ni UD5. Alafu andika amount, usikatae kuandika amount. Fungu la kumi sisi wote tutayarishe. Nisema sifa moja. Wakati Papa atakuja hapa mwakani huu mwaka tu, tutamwambia watu wote wa Nyali West ni tithers. Kama unasema hiyo tuseme itakuwa, kama unasema hiyo tutasema hivyo, sema amen. Amen. Hiyo inamaanisha wewe ni tither, na kama hujakuwa tayari utaanza, sababu hatutang'ang'ana, tutamwambia all of us. Amen. And so sisi wote ni watu tunatoa fungu la kumi na unapokea baraka zake. Glory to God. Kwa hivyo inua sadaka yako mbele za Bwana. Kitu pia nataka niseme kitu do it at work. Kuna hizi card. Kuna hizi card. Kuna mtu hajaiona hii card. Kama hujaiona inua mkono. Kama hujaiona hii card.
Hujaipata hii kadi, inua mkono. Wangapi wanaijua, waliona, walipokea ama walipatana nayo mahali? Inua mkono. Inua vizuri nione, inua mkono. Naona mikono mitatu tu. Hao wengine tuko wapi? Wangapi hawakuiona ama hawakupokea? Amen. Nitaielezea. Hii kadi ni ya Papa's birthday ambayo itaanza tarehe Friday. Acha nipeane matangazo at that point. Naongea hivyo tukitayarisha kwamba Jumatano ijayo itakuwa siku yetu ya feast. Tutaenda kumalizia Mbamburi vile tulienda kuanza. Na kwa hiyo feast huwa tunatoa gratitude seed ya kushukuru ambao tulikuwa tutoe leo na tunatoa sahihi. Kwa hivyo itayarishe ambao special seed. Tupatie hizo bahasha za special seed ambayo iko na 143, namba na 143. Hiyo special seed ya leo itaenda hapo kwa hizo bahasha za special, imeandikwa special seed za 140. Ziko kuna 143. Na kama itaanza Thursday, tunafaa tufanye kile ambacho kinahitajika by leo, na Bwana atubariki. Kwa hivyo kama ulipokea hiyo nini hiyo ya Papa, hii card ningependa kukukumbusha just ufanye vile inatakikana, alafu ukilipa ufanyeje, uandike, uchukue special seed uandike Papa's birthday, ujaze kwa bahasha ambayo imeandikwa Papa's birthday. Si ni sawa? Si imeandikwa, ni wewe utaandika. Hiyo ya Papa uandike Papa's birthday. Hiyo ambayo ni gratitude seed utaandika gratitude seed. Tumeelewana? Acha nisome. Uko na kalamu mwenye anaandika, kama maybe hauna card. Ni wangapi anataka kutoa ya Papa na una card ama hauna hiyo details nikusomee? Tuko na mmoja. Kama kuna mmoja inua mkono nikupe hizo details. Okay. Nafikiri sisi wote tuko nazo, kwa hivyo Bwana atubariki. Inua hiyo sadaka yako na fungu la 10. Gratitude seed umetuwekea. Buy goods, unaweka hiyo namba, alafu unaandika gratitude seed unajaza. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru. Naomba ukabariki watu wako, bariki matoleo yetu Bwana. Ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa hii nyumba, pasiwe ambaye atapungukiwa. Naomba Bwana wote ambao wanakutolea ukawabariki kweli kweli, na kila mmoja aliye kwa hii nyumba akaone baraka zako, wakashuhudie kwamba Bwana unawatendea kila wakati. Pasio mmoja atarudi nyuma, lakini wakainuke viwango na viwango hata kwa mapato yao. Kutukuza na kushukuru maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Kwa hivyo uta heshima na mamlaka zipokee, takatifu na kuita
Mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Baba, tunaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu,
Ningependa nifanye mambo mawili, then we will be out of this place. Kwamba kuna Word Explosion, nitangazia viongozi, bado tuendelee kujiandikisha. Wenye hatujajiandikisha tujitahidi kabisa. Number 2, kuna hizi forms ambazo ni za wale ambao ni watenda kazi ama watahitaji kutumika kwa Word Explosion. Unahitajika uchukue ujaze na upee ushers. Na hii card ama hii form unaambiwa utick ile kazi unaweza fanya. Wewe ni professional ama unaweza ukafanya maybe front office reception uliwaifanya, uko na experience. Nasema an opportunity for professionals in church to serve the Lord with their skills during the Word Explosion Conference and their church events. Kama unaweza uko na skill, either we ni IT expert, uko expert kwa housekeeping, kwa food and beverages, kwa food production, kwa customer care, front office operation, unaweza ukafanya sales, ama we ni accountant, we ni general manager, unajua mambo ya administration. Na on that, kama uko na diploma ama degree ya administration na uko hapa na una kazi, uapply hiyo kazi. Hata kama sio uko na any related degree ya business, apply hiyo kazi iko hapa ya JCC. Amen. Wanarika, kuna mtu amefanya mambo ya business kama mimi? Kuna mtu amefanya mambo ya business kama mimi? Sasa nataka kunisukumia hiyo ni apply. So public relation, sales and marketing, accountant, logistics and transport, when driver ama any logistic, procurement and store, general ledger, any other ambayo unaweza ukamtumikia Bwana. Hii fomu ni yako. Kwa hivyo inua mkono wako and not the least. I want us, nataka unifanyie favor moja. Sema amen. One of these fine days, one of these fine, not many days from now, tutakuwa na mgeni. Amen. Hallelujah. Nasema tutakuwa na guest one of these fine Sundays. Tupigie Bwana makofi. Acha niweke vizuri. One of these fine days tutakuwa na guests, si mmoja, kadhaa. Piga makofi vizuri sana. Na sababu tutakuwa na wahubiri wageni, ni vizuri tujitayarishe na mapema. Amen. Na sababu hii moja naona iko na urgency sana. Nilikuwa nataka unisaidie nichukue tu love offering, sababu itatendeka kwa wepesi sana. Kwa hivyo ingia kwa mfuko wako, angalia kwa simu yako, unichukulie 1,000, 2,000, 3,000, 500, 400, niwekee ile namba yetu hapa.